Hata kama ni balozi tumtambue, mwenyekiti wa kitongoji tumtambue, mwenyekiti wa kijiji tumtambue, diwani wetu tumtambue, mtendaji tumtambue. Kila kiongozi kwa nafasi yake ni kiungo cha kutuletea maendeleo. Mkiona hii jiografia hii ambayo imefanyika hapa sio yangu, imeunganika sisi sote tukawa kitu kimoja na wananchi mkiwepo, ndio maana leo hii tumekaa hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, kuanzia leo, na ndio leo mmenifungulia mkutano wangu wa kwanza, niwaombe ushirikiano wa viongozi wote wanapokuwa wametamka tamko lolote lile, hata kama una kiongozi anakuja, hebu tupeane ushirikiano. Na hapo hapo wewe kama una jambo ambalo umeshindwa kulisema, uwe huru kulisema kwa taratibu za nchi, usije kwenda vinginevyo kwa mnafaa ya kutaka upeo kero yako ambayo inakusumbua. Ukisema vizuri, viongozi hao hao wanatatua, na hao viongozi ambao nimewasema ndio wana hatua kwa hatua. Akitoka hapo ataenda kwa katibu tarafa, ataenda kwa DC, ataenda kwa mkuu wa mkoa, ataenda kwa waziri, mpaka mwisho wa siku atafika kwa rais. Hapo maneno yatakuwa yameenda joka, na wewe utapata changamoto yako itakuwa na jibu sahihi. Ndugu zangu, wazee wetu kama wanavyoona mwanga, wanavyoona mbali, leo hii tuko hapa, wameanza kusema uwanja huu tuliokaa ulikuwa na nini? Ulikuwa tumeletwa nini? Mwanga. Lakini baada ya mwanga imefuata nini? Giza. Hiyo hapo inaingia kwa kujamaliza ni mimi na nyinyi na nyie. Sasa mimi nafasi yangu iko hivi, mimi ni mtetezi wa wananchi. Tumeelewana jamani? Mimi ni mtetezi wa nini? Wa wananchi. Nikikaa na nyie, kama kuna jambo ambalo mnaona sio zuri, mimi mnanipa au mnanituma, ninakimbia nalipeleka sehemu husika, alafu mnapata jibu sahihi, maisha yanaendelea. Na kwa kupitia viongozi hao wote, kwa sababu nao ni wasikivu wao kwa ajili ya mikono yenu, nadhani kila kiongozi sasa atakubali tufungue ukurasa mpya, mwisho tufike safari tunayoenda. Kwa hiyo ndugu zangu, Mheshimiwa Diwani, naomba nikuombe ndugu yangu, wewe ni shahidi, umesikia kilio cha hao wananchi na wazee walivyotamka kwamba stendi hii imekuwa giza, kila mtu unaona alivyotabasamu. Mwenye macho haambii tazama, kwa sababu wewe ni kiungo. Tunaomba stendi hii uitendee haki. Hii stendi tunahakika kwamba vijana wetu wanapata ajira, na kijana wa hapa anapopata ajira na mama anapata ajira, na wazee wanapata nini? Ajira. Vijana wa Sirari wanapata nini? Si kwamba ni kwa ajili ya vijana wa hapa tu, wananchi wote wa hapa. Mama ataweka ndizi atauza, ataweka mtama atauza, ataweka chochote kile, hata kama ni matunda atauza. Sasa leo hii Mheshimiwa Diwani, na mimi nasikitika kwa jambo hilo. Kwa nini mabasi yamekwenda kusongamana pale Sirari na wakati hamna eneo? Yale mabasi yanasababisha hata watu wauawe pale, badala ya faida tupate maiti. Mkipita pale hata parking hamna, na wale ni Watanzania na hawa ni Watanzania. Haingii akilini. Unachukua mwanga unanyang'anya watu, alafu unaanza kuwagombanisha, alafu unaanza kuwakamata kwamba wamekosa kazi ya kufanya. Hapo inaingia. Vijana unatakiwa wafanye kazi, alafu kila mtu awe na taratibu zake. Wamama wanatakiwa wafanye nini kazi, kwa sababu viongozi wetu ni wasikivu. Bila kwenda mbali, tumuombe diwani wetu kwa kupitia taratibu za kanseli, hata ikionekana diwani wetu ndani ya miezi 2 tumeona hapa panawaka, itakuwa ni jambo jema. Kwanza serikali imeweka hapa hela nyingi ambayo ni kodi ya wananchi. Si bora kama walikuwa hawataki basi wangeacha ile kodi ambayo wameenda kurundika pale, vijana wafaidi nayo, au hata watu wanunue hata kando kina mama. Ndugu zangu, Mimi ni ombi nimesikia, na bahati nzuri msemaji wa hii sehemu yupo, na imani kwamba atatuletea majibu sahihi na vijana wetu watafanya nini? Watafaidi. Lakini pia pamoja na hayo tuliyosema, wizi ni sehemu ambayo inatupunguzia maendeleo. Hatuwezi tukafungua ukurasa mpya, bado tunakumbatia wezi. Hivyo nataka kuniambia kwamba mwizi atatoka Tarime aje kupiga Sirari bila kuwa na mwenyeji? Na maana wenyeji ndio wanaokaribisha wezi, alafu wanakumbatia giza, sisi tunaendelea kulaumiana.
Maisha yake hayapo. Unichukie, usinichukie, ni tamko rasmi, huyu ajiandae. Siku moja aje arudi tena aje apige marisasi yake. Lakini mimi naona mnasema hiki kitu kama kinawagusa hakikai vizuri kwenu. Hivi ujambazi ni mzuri? Sasa kama tunasema mwizi ambaye anakuja kutunyang'anya vitu, watu mnainamisha vichwa, mnagaa nani? Ina maana mnaomba kila siku tunapiga marisasi. Ndugu zangu, mimi niombe kitu kimoja ili nifanye mafupi kwa sababu muda si rafiki. Mji wetu wa mpakani ni mji wa mchanganyiko. Kwa sababu abantu baragamba iki hiti kija nkeno kigokora ki? Keno gekoreka. Huu mji bahati nzuri umewekwa kwenye maeneo yetu sisi Wakira, lakini ni mji wa Watanzania, sio mji wa Wakira tu. Hata kama kuna mgeni amehamia Sirari kuja kufanya biashara yake, afanye kwa uhuru. Mtanzania anaruhusiwa kuishi sehemu yoyote ili mradi asifanye nini? Asivunje sheria. Wao wafanye kwa matendo mema, bila kufanya maneno, bila kutonera isiku. Lakini akibainika mtu ambaye kidogo amehamia ama ametoroka kuja kufanya maovu Sirari, tutamkabidhi sisi. Tukitoka hapa tutatafuta namna ya kukaa na OCD Sirari, tukae naye tuzungumze, angalau nao wajipange watusaidie vibaka ambao wamejitokeza tena kuja kutuharibia huu mji.
Tunazunguka kusema wizi utokomee ili upate maendeleo. Wazee wakisema, sisi hatutumii nguvu sana, tamko tu ni amri. Tamko la wazee ni amri. Kwanza utambua Chief Nyablengeti kwa eneo la Bukira. Swala lingine ambalo lilikuwa ni muhimu sana kwetu wazee wa mila na jamii kwa ujumla ni swala la wizi. Sasa swala hili tukiwa mmoja wao wa wadau wa kamati ya ulinzi na usalama, tunalikemea kuanzia leo. Kwa yeyote ambaye yuko hapa, huna kijana, huna mtoto ambaye anashiriki, liwe tangazo kuwa kuanzia leo tarehe 18, wazee wetu wa mila koo ya Bukira tumekataa wizi Bukira.
Nilivyosema kwamba ndiyo kiu yangu kubwa, imezungumzwa miaka mingi, wote tunatambua hivyo. Stendi ya Ng'ereng'ere ni kero ya muda mrefu, na ndio maana nimeibeba kwa mikono yote miwili. Lakini kwa vikao ambavyo tumemaliza vya bajeti, ilikuwepo hoja moja kwamba tuna mchakato wa kujenga stendi ya Nyamwaga. Ndipo ambapo sasa kupitia vikao vya kamati, lakini pia na baraza, nikataka kujua kuhusu stendi ya Ng'ereng'ere ambayo pia ndiyo stendi ambayo iko mlangoni. Kama ambavyo tunafikiri kujenga miradi ya kiuchumi, stendi ya Ng'ereng'ere ni mradi mojawapo wa kiuchumi. Kwa hiyo nikawauliza, hii stendi ya Ng'ereng'ere imewekwa kwenye makaratasi kwa miaka mingi. Leo tunaanza kuijadili habari ya stendi ya Nyamwaga. Na pale Ng'ereng'ere tumewekeza fedha nyingi za serikali, lakini stendi haifanyi kazi. Ukiziona hizo posi ambazo ziko barabarani, wakitoa risiti inasoma ni stendi ya Ng'ereng'ere, wakati stendi haifanyi kazi. Tumezungumza jambo hili sana, tena kwa mapana sana. Nashukuru Mungu kwamba wote wamekiri ndio stendi ambayo itajengwa ya kisasa Wa halmashauri yetu ya Tarime vijijini. Ndio stendi pekee kubwa. Na kama ambavyo tumefikiri kujenga soko la kisasa Sirari, maana kwa bajeti ambayo tumepitisha tumetenga fedha nyingi sana zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya kujenga lile soko la Sirari. Maana yake tukiwa na soko la Sirari tukawa na stendi ya Ng'ereng'ere, ni miradi ya kiuchumi ya kuingiza mapato kwenye halmashauri. Tumekuwa na dhana kwamba mgodi wa Barrick, mgodi wa Nyamongo ambao unatupatia fedha zile za service levy kwa maana ya ushuru wa huduma, zile za CSR, ule mgodi kuna muda utakoma. Sasa kama utakoma, miradi mingine itaendeshwaje? Ike tukuhagacha madarasa, ike tukuhagacha hospitali na mambo mengine. Tukadhani lazima tuwe na miradi mikubwa ya kiuchumi ambayo itakuwa inatuingizia fedha. Kwa mradi mmojawapo ni stendi ya Ng'ereng'ere. Na niwaambie tu, baada ya mjadala wa muda mrefu niliwaomba hata kama fedha nyingi kwa sasa tumeelekeza Sirari kujenga hilo soko la kisasa, na ni zaidi ya soko la Tarime mjini.
Nina imani mnatambua tunavyopambana na nyinyi, hatutaki maeneo yetu yachafuke. Sitaki kuwa na maneno mengi, maana mengi yameongelewa. Basi niseme ushirikiano uwepo.
Kwa jina naitwa Matias Matiko. Sisi wenyewe wazee wa mila tuna mshikamano wote. Hata ukiangalia hapa kuna wazee wa mila kutoka Kenya, kuna wazee wa mila kata zote za tarafa ya Inchugu. Ni kwa nini nyinyi hamshikamani mkamate hao waizi wanaopita na bunduki huku, wanapita wanasanyasanya vitu kwenye maduka? Wewe umeacha mtoto wako dukani na unasikia nakimbia, baba, watu wamekuja na bunduki wamechukua vitu wameenda. Wameenda wapi? Tumepiga marufuku wazee wa mila, hatutaki kitu hicho. Wala sijui ng'ombe zinatoka huko chini zinapita vijiji na vijiji, kata kwa kata, eti zinapelekwa Kenya. Huko kuna mnada gani? Ng'ombe hizo ni marufuku, tufanyie kazi ya shamba. Muangalie kama kuna mwizi atolewe, na hatutaki tena rudi huku.
Wizi uishe, kwa sababu wizi ni kitu kibaya sana. Mwizi hana maendeleo. Hilo tumemaliza. La pili ni hivi, stendi hii kwa kweli ilifunguliwa. Wakati ilifunguliwa iliwekwa watu wakalala hapo, magari yakabaki hapa.
Mpaka sasa tumeshafanikisha kukamata vibaka wawili, lakini pia katika uchunguzi wangu mimi binafsi hapa kijijini watu wanaotusumbua vibaka wa hapa ni wadogo wadogo tu, lakini wanaokuja kuvunja maduka sio wa hapa, kwa sababu mpaka wameshakufa watu wawili waliouawa wote na wananchi sio wa hapa.
Shukrani sana, lakini nirejee kwa wananchi wa kata yangu ya Regicheri kwa nafasi yangu mimi nilionayo. Ni kweli kabisa kwamba hapa tunachokisema si mambo ya kisiasa, tunaongea mambo ya kutaka kusaidia, hususani maneno mawili, amani na maendeleo. Vitu viwili hivyo tukivizingatia vitatusaidia